Warahmatullahi taala wabarakatu. Tuko katika mwendelezo wa mada za Mkombozi Mohamed Manyota. Katika mwendelezo wake leo yuko katika mada ya kumpata umtakaye kimahusiano, kimapenzi, kimapatano.
Haya, sasa leo tunazungumza jina langu naitwa Mkombozi Omar Mohamed Manyota. Mimi ni mnajimu lakini pia ni mtabiri mkuu Afrika. Leo nataka kukuleteeni mada inayosema mpate umtakaye, jinsi ya kumpata unayemtaka. Watu wengi mnahangaika sana, ila hamuelewi jinsi ya kufanya. Mungu alivyoumba hapa duniani, Mungu ametuumba sisi tuweze kupata vitu kwa urahisi, hajaumba tuweze kupata vitu kwa ugumu. Mungu hajaumba sisi tutafute kwa tabu kabisa, bali sisi wenyewe tunakosea tu, hatuelewi. Namba zimewekwa kwa maana, namba zimewekwa kwa maana, namba zimewekwa kwa maana. Sasa ili umpate unaomtaka ili umpate unaomtaka kinyota ni lazima utumie namba. Namba ndio mpango mzima. Sasa angalia, kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hizi ni nyota 12 ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndizo ameziumba binadamu ziweze kumuendesha na ziko kwenye mwili wake. Sasa utafanyaje ili umpate unaomtaka? Umpate unaomtaka basi ni vile vile tulivyozungumza na tunapoendelea kutoa elimu yetu kwamba hii moja maana yake ni nyekundu. Moja maana yake ni nyekundu. Mbili kijani, tatu njano, nne nyeupe, tano dhahabu, sita kahawia au miraba miraba au madoadoa, saba shaba, nane nyekundu iliyoiva, tisa pinki au zambarau, 10 nyeusi, 11 kijivu, 12 bluu, ziko hivyo. Narudia tena, hii moja maana yake ni nyekundu, hii mbili ni kijani, tatu njano au machungwa, nne nyeupe au fedha, tano dhahabu au gold, sita madoadoa yani rangi mchanganyiko au miraba miraba au kahawia, saba shaba, nane nyekundu damu mzee, tisa hii ni pinki au zambarau, 10 nyeusi, 11 kijivu, 12 blue. Tunaelewana sasa? Tumeelewana sijui sasa hapo. Sasa utampataje unaomtaka kwa kutumia nyota? Ni kitu rahisi, na mkifanya hivi mtafanikiwa original moja kwa moja tu. Utampataje unamtaka kwa kutumia nyota? Sasa na nielekezeni sasa. Utachukua jina la yule mtu, kwa mfano utaandika hapa Abraham. Bwana. Abraham. Abraham. Hivi. Abraham. Ndio Abraham. Sasa huyu anamtaka labda Salima, Anamhitaji kimapenzi Salima. Basi unafanya hivi, unaandika jina lake hapa Salima, Sa Li Ma, hivi Salima. Naona bwana Abraham anamtaka Salima. Sasa cha kufanya, hizi herufi unazoona nazo ni namba. Herufi unazoona hizi nazo zenyewe pia ni namba. Cha kufanya sasa, unachukua sasa, unataka kulinganisha na unavyoona katika hesabu tumefundishwa hata shule kuna kujumlisha, kutoa, kugawanya, kuzidisha. Kwa hiyo ukitaka kumpata unaomtaka, basi unachukua jina lako wewe, labda Abraham, A moja, unaandika A maana yake ni moja, B maana yake unajumlisha mbili, sawa bana? B mbili, R 18 unajumlisha, A tena moja, H 8 unajumlisha, A moja tena, M 13 unajumlisha. Ukishajumlisha hapo unajumlisha moja jumlisha mbili unapata tatu, jumlisha 18, moja jumlisha mbili unapata tatu, jumlisha nane unapata 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Kwa hiyo namba za Abraham tumeshajua.
Idadi yake labda ni 18. Abrahamu idadi yake labda yeye nambari yake ni 18 hivi, 18 ndio idadi ya namba za Abraham, eh? Salima naye tunajumlisha vile vile S 19 A 1, L 12, I 9, M 13, A 1. Basi unajumlisha tu hapo 19 jumlisha moja unapata 20, jumlisha 12